Katika historia leo tumeandaa historia ambayo ya mwanamama Joanne Rowling. Huyu inasemwa ni katika wanamama walioandaa ile tamthilia ama ndio mtayarishaji wa zile movie tuzionazo. Katika vitabu vingi vimemwelezea mwanamama huyu Joanne Rowling. Huyu ndiye mtayarishaji wa kitabu kilichofahamika kwa jina Harry Potter and the Goblet of Fire. Inatajwa ya kwamba mwanamama Joanne Rowling ndiyo alioandaa series saba ambazo zinahusiana na mchezo uliofahamika kwa jina kama Harry Potter. Mwanamama huyu ndio katika watu ambao wanaohesabika walioandika series kwa kipindi kilicho kingi mwaka 1997 hadi mwaka 2007. Alitoa simulizi nyingi ambazo zinasemwa katika sehemu za kihistoria. Mwanamama huyu ambaye ndiyo aliyotunga series za Harry Potter, series zilizo saba, inatajwa ndiyo mwanamama wa kwanza kuchukua tuzo wa kuandika michezo ambayo iliyokuwa imefatana. Kwa mujibu wa simulizi nyingi ambazo zilizokuwa zikisimuliwa kwa kipindi hicho, kipindi ambacho zilipoanza filamu ama vitabu vya series, yani vitabu ambavyo vya mwendelezo, vitabu vingi ambavyo vilivyochapishwa kwa kipindi hicho mwaka 1965. Lakini pia mwanamama huyu ambaye aliozaliwa Julai 30 mwaka 1965, kwa hivi sasa ukipiga hesabu basi utapata ana miaka 57, ambaye amezaliwa huko United Kingdom, yani Uingereza. Kiufupi ni katika simulizi ambayo inaelezea katika kitabu ambacho cha Harry Potter and the Goblet of Fire. Hii ni kitabu chako ambacho leo tutakizungumzia kwa kina na kukifuatilia kitabu hichi vipi kimeelezea juu ya mfumo ambao waliokuwa wakifuatilizia kihistoria juu ya Harry Potter. Harry Potter inatajwa ni katika watoto ambao walio wawili waliokwenda kufunzwa power katika shule ambayo iliyokuwepo huko Britishman. Huko walikwenda kusoma jinsi ya kucontrol ulimwengu ama kupata power na kuwa katika sehemu ambazo zilizokuwa zenye nguvu zaidi kimfumo ambao uliokuwa yakinifu, yani huko wamekwenda kusomea uchawi, yani power. Huko hupata mafunzo mbalimbali kuhusu maswala ambayo ya kupaa na kuwa na power na jinsi ya kujihami endapo litapokea tatizo katika sehemu ama katika nchi ambayo wamekwenda ama katika sehemu ambayo itatokea tatizo, basi hapo hujihami kupitia njia ambayo ya hali ya uchawi. Harry Potter inasemwa katika simulizi nyingi ambazo zilizowahi kusimulika katika sehemu ambazo za kimichezo ama sehemu ambazo pia za vitabu. Hivi ni vitabu ambavyo vipo kadri ya siku zinavyokwenda basi vinatoka. Harry Potter and the Order of the Phoenix. Hichi ni kitabu ambacho cha toleo la tatu. Hivi vitabu ambavyo vipo sita na hivi sasa tayari kimeshatoka kitabu cha saba, kwa maana vipo kwa series. Kinazungumzia juu ya watoto ambao waliokuwa wana pawa kubwa katika skuli hiyo ambayo waliokwenda kusoma ili wajipatie knowledge ya kiscience na pia knowledge ambayo itakuwa na maswala ya civilization na maswala ya philosophy. Huko walikwenda wakakuta vitu vilivyo vya ajabu.
Katika jumba lenye kutisha, jumba ambalo humo si rahisi kwa mtu tu kwa kuingia kiurahisi, jumba lenye kutisha, The Castle of British. Huko walikwenda kusomea juu ya mfumo ambao watakuwa wanaishi kwa kupitia kuwa na power ambazo zitawasaidia ama kwa kuruka na fagio ama kwa kuruka kwa kupitia jani. Walifanya hivyo ili kutaka kuthibitisha nguvu ya pawa ile iliyokuwepo katika jumba lile, jumba ambalo lilikuwa na mazingira yenye kuogopesha zaidi. Kwa simulizi nyingi ambazo za vitabu katika historia ambayo ya Fantasy Series published from Harry Potter mwaka 2000 kilichapishwa kitabu kilichofahamika kwa jina In the Order of the Published of the Harry Potter, kitabu kinachoelezea kuhusu mfumo mzima ambao uliokuwa dondokaji juu ya mfumo uliokuwa unaotekelezwa jinsi ya mfumo wa vitabu. Historia nyingi ambazo ziliandikwa kwenye kitabu hiki pia kinaelezea kuhusu juu ya mfumo walioendea huko na kupata knowledge zilizokubwa kwenye sinagogi hilo ambalo la mfumo wa kutoa knowledge juu ya kujikinga ama kupata nguvu za power zilizokuwemo katika sehemu ya jumba hilo. Humo walimkuta mwalimu wao alifahamika kwa jina Gandalf. Huyu ambaye aliyekuwa ni mwanavitabu aliyemkubwa alichapisha vitabu vilivyo vingi kama kitabu The Robert Galbraith au kilifahamika kwa jina In the Black Heart na kitabu cha Fantastic Beasts pia kilichofahamika kwa jina Where to Find Them na mamia ya vitabu ambavyo vilikuwa vimeandikwa humo, au katika kitabu cha Harry Potter and the Deathly Hallows. Hichi ni kitabu kilichotoka mwaka 1969, lakini marejeo yake ambayo yalikuja kufanyiwa mwaka 1999. Pia ilitoka filamu ambayo ilifahamika kwa jina Harry Potter and the Daily mwaka 2007. Hii ni movie ambayo ilikuwa ikielezea juu ya mfumo wa kujikinga na kutumia power of sticks. Hii ilikuwa ni bakora ambayo wanaitumilia kwa kugeuza vitu ama kwa kufanya usafiri kwa kuutoa ama sehemu hiyo itapokuwa ngumu, ama bakora hiyo huitumilia kwa ajili ya kujihami na kutumia mabomu au power. Harry Potter inaelezewa katika simulizi nyingi ambazo zilizokuwa mahususi na vitabu na filamu nyingi zilitoka kipindi hicho mwaka 1997 hadi mwaka 2007. Pia iliandikwa kitabu cha The Cock of Calling kilitoka mwaka 2013. Hichi ni kitabu ambacho cha 19 kilichokuwa kinaelezea juu ya mfumo ambao uliokuwa wa kushangaza zaidi, na vitabu vingi ambavyo mwanamama huyu alivyoandika, mwanamama Joanne Rowling ambaye kwa hivi sasa amekuwa ni katika wanamama mashuhuri zaidi ambao walioandika vitabu vilivyo vingi, na pia alitoa machapisho yaliyokuwa na nguvu iliyo kubwa. Mwanamama John ambaye pia alitoa movie zilizo nyingi zaidi ya series 7 ambazo zinaelezea kuhusu mfumo wa mwendelezo wa filamu za Harry Potter. Harry Potter ni simulizi nyingi zinazoelezea katika zile series za mwendelezo ambao wa kihistoria zilizokuwa zimeandikwa kwa kipindi hicho ambacho kilikuwa kimeshika movie hizo kwa ambao watu watizamao. Movie ambazo zilizokuwa zenye kushangaza kwa watu wenye kutazama. Pia watu walipendelea na kutaka kujua kitu gani kinaendelea katika movie hizo. Original publish July 8, 2000. Hii ilitoka Harry Potter ambayo watu wengi walitaka kujua na mwendelezo wake utakuwaje. Pia Harry Potter Flower Decor Victor Krum, Bert Crouch Jr., Lord Voldemort. Inasemwa katika simulizi nyingi ambazo zilizokuwa zenye kuzungumzia juu ya mfumo wa Harry Potter mwaka 2000 ilitoka hiyo Arthur Rowling. Pia hii inaelezea kuhusu mfumo ambao uliokuwa kwa kipindi hicho mwaka 787. Kilitoka kitabu ambacho kilichokuwa chenye mfumo ambao wa watu wenye kushangaza, kama vile watu ambao waendao sehemu na kutafuta elimu ama katika mahala ambayo iliokuwa husika zaidi ili wapate mfumo ambao uliokuwa wenye knowledge. Huko walikutana na maajabu yaliyo makubwa, kwa maana walipoingia tu katika sehemu hiyo ilikuja upepo mkali uliovuma, upepo misili ya kimbunga. Ikatoka sauti ikawaamuru kwamba waingie ndani ya kimbunga kile, ndani ya upepo ule, ikiwa ule ndio usafiri ambao ulioandaliwa kwa kuwapeleka katika jumba hilo ambalo la mafunzo ya power. Hii ilithibitika ya kwamba kwa kipindi hicho watu walikuwa wakitumia power kama kutumia ndiyo kinga yao, na vile vile walikuwa wakitumia kama kuonesha ni katika karama ambalo walikuwa wamepewa. Hii pia inaelezea kuhusu mfumo mzima ambao uliokuwa katika michezo hii mbalimbali ya Harry Potter. Harry Potter and the Goblet of Fire is fantasy novel world by British Authority. Inasemwa kwamba Harry Potter ni series ambazo ni zilizo saba ambazo zilizoandikwa na mwanamama ambaye aliyekuwa mwanamama huyu ni mashuhuri zaidi kwa kuandika michezo hii ambayo ya kushangaza, michezo ambayo iliyokuwa watu wengi waliomba ili ipatiwe series zenye kuendelea, series za mwendelezo. Hii ni In the Page of History ambayo imekupa simulizi hii ya Harry Potter, ikiwa katika sehemu ambazo za msingi, ambazo sehemu hizo watu wengi hupata maelezo mbalimbali, maelezo ambayo yatakuwa yanajitosheleza zaidi katika system ambazo mahususi za kihistoria. Mwaka 2008 nilisoma makala moja ambayo iliyoandikwa na Hugo Awards from the Best Novel Locus Awards of Best Fantasy Novel Chapters Harry Potter Flower Douglas Victor Bird. Hii ni makala niliyoisoma kwa assist director ambaye alioandika chapisho hilo katika makala yake ambayo iliyokuwa maarufu zaidi katika Wikipedia, ambayo inaelezea mfumo mzima uliokuwa wa movie zilizotamba na vitabu vilivyokuwa machapisho yake yametoka kwa kopi zilizo nyingi. Zaidi ya kopi 2500 ziliuzwa katika sehemu ya upwa wa Europa. Huko watu wengi walipata shauku zilizokubwa katika sehemu hii ambayo iliyoandikwa makala hii, makala ya Assistant Director ambaye msimamizi wa michezo ya Harry Potter. Huyu ambaye alikuwa ni msimamizi wa na kudirekti michezo na pia kutoa mifano na kuelekeza vizuri zaidi, na pia alikuwa ndio katika CIO ambaye alikuwa msimamizi wa hapo takriban wa filamu zilizo 7 kazisimamia. Hii inaonyesha ya kwamba nguvu ya vitabu ilivyokuwa inatawala, ya kwamba wao wanaangalia katika vitabu na pia wanaanza kutoa filamu ambazo zinafanana kivile vile kama kwenye kitabu. Ni stori ambazo ukisoma zenye kusisimua na kuthibitisha ya kwamba watu ambao waliokuwa kadri ya miaka iliyokushapita walitumia akili nyingi na maarifa yaliyo makubwa katika kuandika uandishi uliokuwa mahususi zaidi, na pia katika kubuni jinsi ya vile vitabu ambavyo walivyokuwa wakivizamiria kuvitoa. Hii inaonyesha kwamba Walikuwa wakitumia knowledge iliyo kubwa kuandika vitabu mpaka pia watu kuvitungia filamu na kutoa vile vile imefanana. Na pia hii inaonyesha nguvu ya vifaa walivyokuwa navo na kutumia na jinsi ya kuedit filamu na jinsi ya kuweka filamu katika standard iliyo kubwa na graphic ambayo iliyokuwa standard zaidi. Simulizi nyingi ambazo za kwenye vitabu nilizowahi kuvipitia mwaka 98 zinaelezea juu ya mfumo wa vichale ambavyo vilipatikana katika University of Oxford of Dar es Salaam. Hii ilitoa thibitisho ya kwamba ilinipa mashiko yaliyo makubwa katika kitabu kilichofahamika kwa jina Kitabu cha Sani. Hichi ni kitabu kilichokuwa kikiandikwa vichale na vile vile vyenye kuchekesha, vichale vya madenge na vichale vya ndumila kuwili na pia vichale vya kipepe comrade, ya kwamba inaeleza katika simulizi nyingi za University of Dar es Salaam, Oxford. Hii ilinipa mashiko yaliyo makubwa kwamba kuandika na uandishi uliokuwa katika vitabu vilivyokuwa vyenye uyakinifu na mahususi yaliyo makubwa katika upwa wa elimu ulioenea katika hii dunia. Pia inaonyesha ya nguvu ya vitabu vilivyokuwa na mashiko yaliyo makubwa, lakini haikutokea elimu ama knowledge kwa serikali na kutambua mfumo ambao wa kuwezesha, mfumo ambao wa kifilamu zenye grafiki zilizokubwa na vitabu kutiwa HD iliyo kubwa. Kwa kipindi kile kitabu cha Sani kilikuwa hakina mfumo huo ama hakina teknoloji iliyo kubwa, kwa maana watu wake walikuwa wakifanana kivichale tu. Lakini ukithibitisha na pia kuchimba mfumo wa vitabu vilivyotoka mwaka 98 ambavyo pia vilivyotoka mwaka 1981 ama mwaka 700. Hii ukivuta grafiki yake ambayo ukilinganisha na vitabu vilivyotoka vya Sani, vitabu vilivyokuwa na simulizi nyingi vyenye kuchekesha. Uthibitisho ulitoka katika University of Dar es Salaam, Oxford. Ilinipa mashiko ya kwamba graphic ambayo walikuwa wakitumia mwaka 1981 basi ni graphic ambayo iliyokuwa ina mashiko yaliyo makubwa kisystem ambayo ya HD ya vitabu. Lakini kitabu ambacho kilichokuwa cha Sani kilikuwa hakina graphic ama hakina uchoraji uliokuwa na ustadi ambao uliokuwa yakinifu, ama haikuchorwa katika ustadi ulio mkubwa, ila ilikuwa ukisoma detaili zake na yale maandishi yaliyoandikwa na waandishi wa University of Oxford basi pia huchekesha, lakini endapo ukiangalia vichale vyake havina graphic iliyo kubwa. Hii ilinipa mashiko ya kwamba vitabu ambavyo vilivyotoka mwaka iliyopita basi ukilinganisha na sasa unakuwa ni vitabu ambavyo pia vipo katika system ya technology. Harry Potter ni kitabu ambacho vipo katika series zilizo saba, vitabu saba. Hivi ni vitabu ambavyo vinaelezea juu ya mfumo uliokuwa wa zamani ya watu ambao wanaotumia nguvu na power katika maisha na pia kutumia vitu ambavyo vipo katika life eternals. Hii ni life ambayo iliyokuwa imejificha isiyoonekana. Life eternals. Hii ni life ambayo sio watu wengi katika simulizi nyingi ambao watakuwa wanaelezea mfumo huu ama mfumo uliokuwa upo uliojificha na ulio wazi, basi katika utandawazi wa sasa wa science and technology. Kwa hivi sasa watu wengi huwa hawautumii mfumo huu, lakini katika vitabu ambavyo vya Harry Potter walielezea kuhusu mfumo mzima ambao wa nguvu na power ambayo alionayo mwanadamu. Kimantiki tu, watu wengi huwa wamezoea kama vile kutumia nguvu ama kubeba madude yaliyo mazito na vile vile au kutumia nyenzo iliyokuwa kama vile kisu ama panga ama kutumia bunduki kumtandika mtu. Basi wao hutumia power ambayo ilikuwa ipo katika natural of earth. Hawa ambao walikuja kupambanua upambanuzi uliokuwa upo na mashiko zaidi katika simulizi nyingi ya vitabu. Watu wengi ambao walikuwa wakifuatilia kuhusu mfumo mzima wa vitabu, wasomi ambao waliokuwa wenye kutambua mfumo mzima wa vitabu duniani, simulizi nyingi ziliwekwa humo.
Na watu wengi walifanya ukombozi juu ya revolutionary of books in the world. Watu hao ambao walipigania zaidi kuvipa nguvu vitabu, na simulizi nyingi ziliwekwa humo jinsi ya kuprotect vitabu vipate nguvu. Lakini kwa hivi sasa tu watu wengi huwa wanakosa uvumilivu ama kuwa na nguvu ama pia kukosa ile ambayo inaitwa rules ama natural board power ya kusoma vitabu. Katika vitabu kuna vitu vingi ambavyo vilivyojificha, ambavyo vitu hivyo mwanadamu kwa kawaida hawezi kuvigundua vilikuwemo humo. Vitabu vingi ambavyo viliandikwa mwaka 1981 na pia vitabu vilivyoandikwa mwaka 737, vitabu ambavyo vinaelezea Empire Gate the of Rome, pia na kitabu kilichoandikwa Imperial the Death of King au kilichofahamika kwa jina Queen of Golden, na kitabu ambacho kilifahamika kwa jina Empire of Fidel the Aswars Worlds au kilifahamika kwa jina Canon of Golden au The Lord of Saga King of Mordor. Kitabu hichi kinachoelezea nguvu ya pete ambayo ilikuwa na nguvu zaidi kipindi hicho cha Mordor mwaka 737, na kitabu ambacho series yake iliyoendelea kilichofahamika kwa jina lifuatalo The Imperial the of Golds in the War, na pia kitabu cha The God of Wars. Hichi kilitoka mwaka 1931 ambacho kilifahamika kwa jina The Imperial The God of War. Hichi kinataja juu ya kijana aliyefahamika kwa jina New World, huyu ambaye alikuwa na nguvu zaidi za kupigana kwa nguvu za kivita mpaka akapachikwa jina akaitwa The God of War, kwamba ni mtukufu wa vita. Huyu alikuwa akipigana vita nzito juu ya Waromu ambao kwa kipindi hicho pia alipigana na Romania na Warumi. Alipigana vita nzito juu ya vita hivyo vilivyokuwa vikali, The God of War. Huyu anaitwa ni mtukufu ambaye aliyotukuka kivita, ni mtu ambaye alikuwa akipigana vita zaidi kuliko simulizi nyingi ziliandikwa. Lakini ama ukifuatilia katika mwaka 1937 kilitoka kitabu kilichofahamika kwa jina The King Arthur. Huyu pia inatajwa alikuwa ni katika watu ambao walikuwa mashuhuri kwa kupigana vita. Simulizi nyingi za vitabu vilimwandika King Arthur ambaye alikuwa ni Emperor of Rome. Huyu ambaye ndo aliyetajwa katika kitabu ambacho cha Imperial The Gate of Rome. Hii ni kitabu ambacho kilichokuwa kina mashiko yaliyo makubwa, kitabu ambacho kinaelezea if you like it golden you in love empire the team. Hawa walikuwa ni watu ambao waliokuwa wenye nguvu za kivita, ambao inatajwa walikuwa ni katika watu watano majemedari wa Italian huko Rome. The Queen of Golden, if you like it golden, if you love God, oh the five team of Rome. Hawa ni watu ambao waliokuwa wenye nguvu ya kivita ambao wameambatanika na King Arthur. Walipigana katika makabila ambayo yaliyokuwa simulizi nyingi zinaelezea katika vitabu, watu ambao walioitwa Avarta. Hawa ni watu ambao wanaoishi katika misitu yenye giza lililokubwa. Avarta. Hawa ni watu ambao walikuwa wakipigana vita nzito kwa kipindi hicho. Basi hawa walifanikiwa kuwapiga hawa watu wa Avarta. The Rome, Soldier of Rome ni watu ambao walikuwa wanatajwa matata zaidi kivita katika kipindi hicho cha King Arthur. Vitabu vingi na mamia ambavyo nikivitaja hapa sitavimaliza, ambavyo vipo katika mfumo wa historia zilizokuwa zimetokea duniani, historia zilizokuwa zenye simulizi kubwa, historia ambazo za watu walio mashuhuri, historia ambazo za nchi zilizokuwa na umaridadi, pia historia zilizoandika watu ambao walio wanasiasa na watu ambao wana science Na wanahistoria walio wakubwa. Pia historia ya The Club of Rome mwaka 1901. Pia historia ya vitabu vilivyo vingi ambavyo vimeambatanika katika mfumo ambao uliokuwa maridadi zaidi na wenye kusomeka. Vitabu vingi, mamia ya vitabu ambavyo vipo katika upwa wa bara la dunia. Simulizi nyingi zinaelezea juu ya heshima ambazo zilizokuwa zikipatikana katika kipindi hicho ambacho kilichokuwa mahususi zaidi, kipindi ambacho kipo katika mfumo ambao uliokuwa wa kisasa wa kipindi hicho. Rolling the World of Epic Adventure, Queen a Golden, the King of Saga, King of Mordor. Huyu pia inasemwa ni aliyekuwa ni mfalme mwenye nguvu, mfalme mwenye kutawala kwa mkono wa chuma. Huyu aliyekuwa ni Emperor of Mordor, the Babylon. Huyu inatajwa ni katika viongozi ambao waliokuwa Mababylon ambao wenye kutisha, na simulizi nyingi zilimwelezea. Gollum aliandika kitabu kilichofahamika kwa jina The Lost of Mordor. Hichi ni kitabu ambacho kinaelezea juu ya Mordor katika kulost ufalme wake. Gollum ambaye aliandika kitabu hicho, watu wengi huwa wakifuatilia kwa kipindi hicho, kipindi cha vitabu ambavyo vilivyokuwa vimekamata katika simulizi hizo ambazo zilizokuwa mahususi zaidi. Hii ni In the Page of History. Jina langu ni Murtala Kimara, Professor of History. Usikose kusubscribe na kushare, kulike. Hii itakupa ya kwamba endapo itapotoka video mpya ambayo ya kihistoria, basi wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuona. Asante.